Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba tarehe 25 ya mwezi huu wa 9 2021 kutakuwa kuna mchezo mwingine wa ufunguzi wa ligi, yani Ngao ya Jamii, ni kati ya Simba Sports Club lakini pia na Yanga Sports Club. Ni mchezo ambao unachezeka majira ya saa 11 jioni katika dimba la Benjamin William Mkapa. Watu walikuwa wanajiuliza ni lensman gani, ni refali gani ambaye watasimama pale kati kuchezesha dakika 90 za mchezo huo. Basi moja kwa moja nitaomba nikujuze mwamuzi wa mchezo huo, lakini pia na waamuzi wa pembeni, yani nikianza na mwamuzi wa kati, lakini pia na wale waamuzi wa pembeni, wale lensman 1, lensman 2 na wale ambao watakaa upande wa meza, yani kamisa. Habari kamili iko hivi. Huyu ndio Pilato wa Kariakoo Derby, anaitwa Ramadhan Kayoko. Kwenye game ya FA Cup Yanga alikufa 4-1 2019 2020. Yani hiyo ni historia ya nyuma kidogo kwenye mchezo ambao amewahi kuchezesha mchezo wa Darby kati ya Simba na Yanga, ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 7 2020, ambapo Simba na Yanga zilikutana katika nusu finali ya FA Cup, ambapo Simba walishinda ushindi wa magoli 4-1. Lakini pia unaambia kwamba kamati ya waamuzi imeshafanya uteuzi wa waamuzi wanne ambao watachezesha mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya Simba na Yanga utakaochezwa Jumamosi ya Septemba 25 kuanzia majira ya saa 11 jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Mwamuzi wa kati atakuwa ni Ramadhan Kayoko, mwamuzi msaidizi namba 1 line 1 atakuwa ni Frank Komba, mwamuzi msaidizi namba 2 line 2 ni Sud Idi Lila, na mwamuzi wa akiba fourth official atakuwa ni Harry Sasi, wote wanatokea jijini Dar es Salaam. Kayoko utakuwa ni mchezo wake wa kwanza akiwa na beji ya FIFA. Pia amewahi kuchezesha mchezo wa robo fainali ya Simba na Yanga msimu wa 2019 2020. Yes, anasema ni robo na Simba kushinda kwa magoli 4-1. Nadhani hapa amekosea, ilikuwa sio robo fainali, nadhani ilikuwa ni mchezo wa nusu fainali. Kwa msimu huu amechezesha michezo ya kirafiki ya kimataifa kwenye matamasha ya Yanga na Simba. Kila laheri wana. Huo ndio ujumbe wa taarifa ambayo nimekusomea moja kwa moja kwamba mwamuzi wa mchezo wa tarehe 25, mchezo wa Ngao ya Hisani kati ya Simba na Yanga tarehe hiyo 25, atakayekuwa mwamuzi wa kati ni Ramadhan Kayoko. Nadhani tunafahamu Ramadhan Kayoko ni miongoni mwa vijana ambao wameanza kufanya kazi vizuri na tumeshuhudia baadhi ya michezo amefanya maamuzi ambayo ni mazuri, anazingatia sheria 17, lakini kuna tatizo moja ambalo huwa linamkuta, ni mtu ambaye sometimes kama anapaniki sana, so wachezaji nao wakipaniki zaidi au moto ukawajaa, basi tutegemee kuona wanapata kadi nyingi za njano au kutokea kwa kadi nyekundu. So na tukiangalia pressure ya mchezo wa Darby, basi naweza nikasema kwamba umakini na utahadhari wa wachezaji unapaswa kuwa mkubwa ili wasije wakaambulia kupata red card. Ni kwa sababu hata mwamuzi mwenyewe kuna muda huwa ni kama ana paniki zaidi. Nadhani tutakuwa tumeshuhudia michezo ambayo ameisimamia Ramadhan Kayoko, lakini kwa namna moja au nyingine nategemea kuona Ramadhan Kayoko anaoendesha mchezo huo vyema kabisa, kwa timu ambayo itafanya vizuri ndio itakaostahili kupata ushindi. Je, wewe kama wewe unahisi kati ya Simba na Yanga ni timu gani ambayo watapata ushindi katika dakika 90? Nadhani unaweza kushare maoni yako kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.